Watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilmu, sio mtu yoyote anaweza kwenda kufanya mjadala na asiyekuwa Muislamu, sio mtu yoyote. Kama wewe haujafikia katika daraja la ilmu, hauko katika halul khibra, hauwezi kwenda katika mjadala. Lakini kanuni pia za mjadala baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni madhubuti sana, kwamba Muislamu anatakiwa awe mpole, awe rahimu, amhurumie yule anayejadiliana naye, awe na lugha laini, pamoja na kwamba yeye ataprovoki, atakuwa mkali, atakuwa na matusi, atakuwa na nini, lakini huku upande wa Uislamu huku kumewekwa kanuni, kuna principle, wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa njia nzuri. Njia yatakiwa iwe nzuri, njia ya akili kubwa, ilmu nyingi, uwe mara 100 umesafirisha akili yako kuliko yeye yule unayejadiliana naye pale mahali alipo. So muona Nabii Ibrahimu yeye mwenyewe alivyokuwa anajadiliana na mfalme sasa, Namrudh bin Kanaan, na mfalme anasema yeye ndio Mungu. Mjadala ulipoanza, Nabii Ibrahimu anamwambia wewe sio Mungu, Mungu wangu mimi na Mungu wako wewe ni mmoja, na Mungu wangu mimi analitoa jua, yuhyi wa yumit. Mungu wangu mimi katika jumla ya uwezo wake na sifa zake anahuisha na anafisha. Namrudh bin Kanaani akamjibu Nabii Ibrahim akamwambia, na mimi wa ana uhyi wa umit, na mimi pia vile vile naweza kumpa uhai mtu na kumuua mtu mwingine. Akamwagiza bwana jela wake akalete wafungwa wawili, wakaletwa mbele yake. Mfungwa mmoja akamtia panga akamuua, mwingine akamsamehe. Akamwambia wewe nimekuacha huru, unaenda kwenu. Akamwambia wa ana uhyi wa umit, na mimi naweza kuua na naweza kumweka mtu hai. Huyu mmoja nimemuua na huyu mmoja nimemweka hai. Hapa Nabii Ibrahimu akaona kwamba akili ya ziada inahitajika, ilmu inahitajika, maarifa yanahitajika. Nikicheza hapa hata mimi mwenyewe nitachinjwa, tamaliza watu alafu na mimi atanichinja. Kwa hiyo akahamia sasa katika hoja nyingine. Sasa akamwambia, oh, basi nafikiri katika sifa hiyo mnaweza mkawa mnashirikiana. Sasa fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq faati biha min al-maghribi. Huyo Allah anayekuambia anastahili kuabudiwa analitoa jua mashariki analipeleka magharibi. Wewe nakutaka ulitoe magharibi ulilete mashariki. Wewe lizuie litoke magharibi liende mashariki. Hapa Mungu asema fabuhita alladhi kafara, akashikwa na kibuhuti, shikwa na mfadhaiko mkubwa Namrudh bin Kanaan, kwamba jambo hilo hawezi kulifanya, haliko katika mkono wake. Na kama yeye ni Mungu hana taarifa ya jambo hilo linafanyikaje, maana yake yeye sifa hiyo sio yake. Huu ni mfano wa mjadala ambao Muislamu ana uwezo kujadiliana na yule ambaye kwamba ni kafir, si Muislamu, anataka kuelewa Uislamu ama anaupinga Uislamu. Na hatupingani na yanayoendelea katika harakati za kupigania Uislamu, njia zinazotumiwa kwamba kitabu kile kile chao kwamba watu wajadiliane nao kupitia kile kitabu chao, lakini tunachosisitiza kwamba kuna principle katika Uislamu za kimjadala Zatakiwa hizo principles zizingatiwe, na Mwenyezi Mungu anasema watilka hujjatuna atainaha Ibrahim, hizo ndio hoja zetu ambazo tumempa Ibrahim. Ziko hoja zimekwisha tolewa, zimo ndani ya Qur'an katika kutetea upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haki ya dini ya Uislamu na ukweli wa dini ya Kiislamu, wala hakuna tabu yoyote, ni ilmu tu ndio inayohitajika. Kipengele chingine, narfau darajati man nasha, tunanyanyua madaraja ya ambaye tunamtaka, na bil idafa wa tanwin inaweza ikasomeka narfau darajati man nashau na narfau darajatin man nashau, namnyanyua madaraja mengi sana yule ambaye kwamba tunamtaka. Hapa sasa ndio mahala pa Waislamu kufikiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kwa kumjua Mwenyezi Mungu wa haki na kusimama katika njia iliyonyooka kuna promotion ya kunyanyuliwa madaraja, yani kuna sharafu, kuna sharafu. Sasa hiyo sharafu iko wapi katika jamii ya Waislamu hivi sasa? Ni jambo la hitajia tafakuri kubwa. Waislamu watakuwa walifikiri, na kama haionekani sharaf baada ya imani ni kwamba kuna vitu vimekosewa. Yaani tukijiona tuko duni, tukijiona tuko chini, tukijiona hatuna madaraja ya aina yoyote, basi tuelewe kwamba kuna kanuni tumezikosea. Kwa hiyo atakuwa tujisahihishe katika zile kanuni ambazo tumekosea. Na ni aya nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, utukufu na Mwenyezi Mungu na ni wa mtume na ni wa waumini. Maanake ni heshima hiyo, sharafu. Je, heshima hiyo Waislamu wanayo? Iko wapi? Kwa kila mmoja anatakiwa atafakar, na kama haionekani ni kwamba hatuna sifa. Kwa hiyo inatakiwa tutafute sifa, tupate sifa ili tustahiki ile heshima. Sasa hivi tuko katika kipindi cha malalamiko sana, hasa hasa sisi Waislamu wa Tanzania hapa. Kila siku tuko katika malalamiko, tunaonewa, tuko nyuma, sijui tukoje, sijui. Malalamiko hayamalizi tatizo, malalamiko hayamalizi tatizo. Kuchukua hatua ndo kunakomaliza matatizo. Na hatua ya kwanza ni kujenga tauhidi, kujenga imani. Watu ni Waislamu kweli? Au watu wana vyama vyao, wana imani zao, wana itikadi zao nyingine sio kwa Uislamu. Itikadi hizo ndo wanaziheshimu, wanachunga miko, wanafuata taratibu. Kwa hiyo kama watu wana hizo itikadi zao nyingine wanaziendekeza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akawapa iza, hawezi akatoa iza, hawezi akatoa utukufu. Haiwezekani kabisa. Lakini kama watu watakuwa ni waumini wa kweli, watanyanyuliwa madaraja, watapewa iza, watapewa ushindi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wako 10 baina ya watu milioni 10, milioni bilioni 10. Hiyo ndio siri. Waislamu waumini wa kweli wakiwa mahali, hata kama wako wawili, wataonekana athari yao, utaonekana utukufu wao, muda wa kuwa imani zao ni za kweli. Lakini huu Uislamu wa kwetu sisi wa kanzu na kofia na majina na mahali pa kuzaliwa, kuzaliwa Tanga, una kanzu na kofia, jina lako ni Uthman. Huu Uislamu huu hauna ahadi yoyote uliopewa. Uislamu aina hii hauna ahadi yoyote kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume wake. Lakini Uislamu wa kweli una ahadi. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Hizo ni ahadi za Mungu ziko ndani ya Qur'an. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minin, hato kwa lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, hatofanya hicho kitu. Mungu asema sitotoa mimi, Mungu asema ndani ya Qur'an, hatotoa Mwenyezi Mungu kwa makafiri dhidi ya Waislamu njia, hatotoa. Ukiona kuna njia imepatikana makafiri wanawaumiza Waislamu, tatizo liko kwa Waislamu, haliko kwa makafiri. Sababu sadaqa Allahu alazim, Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Mahala popote unapokuta Waislamu wanakula kisago, tatizo liko kwa Waislamu wenyewe. Wakiliondoa tu lile tatizo, mambo yatakuwa mazuri. Mifano iko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye tu peke yake, baadaye akawa yeye na Saidina Abubakar, baadaye akawa yeye na kina Ali na Fatima na nani na nani, baadaye ikapatikana kikundi, baadaye ikapatikana nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Kuna watu mule ndani wachache, watu 11, watu 12, wakaongezeka mpaka watu waliohama kuja Madina ni watu 41, Waislamu 41, 41 duniani. Akakaa Madina, wakaungana na watu wa Madina mpaka wakafika watu 90, na mpaka unafanyika mkataba wa Madina, watu wako 91. Hebu fikiria, Waislamu wana negotiate na sasa mkataba unatengenezwa kwamba muahadatul Madina, watu wataishije hapa Madina? Madina sio mji wa Kiislamu wakati huo. Kuna Mayahudi maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wabaya zaidi, mpaka vitabu vya tarehe vinasema hadha wa kama bitala Allahu almuslimina fi Makkah bimushriki Quraish ibtalahum fil madinati biyahudiha wa huwa ashaddu albala. Vitabu vya historia ukisoma katika sira ya al-Imam Ibn Hisham anasema kama Mwenyezi Mungu alivyowapiga mitihani Waislamu Makka kwa washirikina, aliwapiga mitihani mikubwa zaidi Madina kwa Mayahudi. Kule Makka ilikuwa kwa sababu ya washirikina. Washirikina walikuwa wako wazi, wao wamemwambia hatukutaki, hatukutaki, hatukubaliani na wewe. Kwa hiyo mtu akikwambia hivyo anakuwa ushaelewa kwamba huyu hatuelewani. Mayahudi wao wanakwambia naam, karibu mwenzetu, welcome, yani halafu moyoni hujui, unashangaa tu mara kakuletea juisi na sumu, mara kakuletea yani. Kwa hiyo wewe utakuwa vita vikali viko wapi katika hizi pande mbili? Vita vikali viko katika hizi, huku Madina kwenye unafiki, huku walikuamua welcome kwa mikono yote, kakaribishwa. Halafu kumbe wale watu wenyewe ndio maadui zake, wamepiga kambi pale miaka, wanamsubiri yeye kwa ajili ya kumdhuru. Lakini bisidqin al-iman, kwa sababu ya imani ya kweli, Madina imegeuka Madinatul Munawwara. Madina imegeuka Madinatul Munawwara. Mwaka wa pili tu, sio miaka 20, mwaka wa pili tu baada ya vita vya Badri, umekuja na vita vya Uhud kidogo na nini, yani kuanzia nuru imewaka. Sio kwamba Madinatul Munawwara ni leo kwa sababu ya Salmanu Abdulaziz ameweka mataa na kupiga rangi na nini na mabarabara yale ya madaraja ya juu, sio munawwara kwa vile vitu. Madinatul Munawwara binuri liman, yani ilikuwa ni munawwara tangu hakuna lami kule wala hakuna taa hii ya alkahruba ya umeme, inaitwa Madinatul Munawwara kwa sababu ni nuru ya iman ndio iliyowaka, ndio inayokusudiwa. Sio sasa hivi ukiona yale matanali sio manini majigorofa maabraji manini kwamba oh jamani kweli Madinatul Munawwara, hayajakusudiwa yale yale. New York pia yako zaidi ya yale, si ndio? Matanali yaliokuwepo Madina na yaliokuwepo New York Na yalikuwepo Ufaransa, Paris, ya Sheikh Rashid yanafanana kweli? Wewe maana mnafika huko Paris si mchezo Sheikh. Sasa kama ni kwa yale madude mabarabara si manini, Paris ingekuwa munawwara Sheikh. Lakini Madina ni munawwara bil iman. Bil iman. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ukweli wa nia na masahaba wake walifanikiwa. Tazama pia hivyo hivyo khilafa ya Abi Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, na watu waliokuja na mjadala kwamba hawakubali tena kutoa zaka, hawatatoa zaka, Mtume ameshakufa, na watu wakatoka katika Uislamu, miji nini, barua yanakuja ofisini kwake, watu wamejitoa. Alikaa na watu wenye imani akazungumza nao, hii inakuwaje? Baada ya discussion, watu walipojadili wakapata njia kwamba hapa lazima tupiganie nguzo tano zote za Kiislamu zisimame. Alishinda Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu, alishinda. Hivyo hivyo Sayyidina Umar naye alikutana naye kwake, Sayyidina Uthman alikutana naye kwake, Sayyidina Ali alikutana kwa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Na khilafa miaka yote 30 ile ya khilafatul Islam mambo yalikuwa mazuri mpaka ikaja khilafa ya Abbasia. Ukweli wa nia ulipokuwepo, Uislamu ulipanda juu. Ukweli wa imani ulipokuwepo, Uislamu ulipanda juu. Ulipoondoka ukweli wa imani, zikaja imani za kisanii, imani za kisanii, imani ambayo mtu yani inategemea mbele kuna nini. Yani ukikutana na mtu ana shilingi 10,000 akikwambia bwana, sema Allah sio Mungu tu. Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazingatiwe, umoja wa Waislamu uzingatiwe. Angalia sisi sasa hivi tuko katika musara, yani vita dhidi ya umoja wetu sisi wenyewe Waislamu, yani tunapigana juu ya umoja wetu. Yani kuna mtu anaendesha mapambano Waislamu wasiwe wamoja, na yeye yuko ndani ya society ya Waislamu, na yeye anadai ni Muislamu. Tuko katika vita vya umoja. Mwingine anakuambia haiwezekani bwana tuwe wamoja bwana. Hawa makhurafi kabisa hao. Kafiri ya kule wale kafiruna. Wewe Mtume amefanya umoja na watu wa Madina, muahadatul Madina, Waislamu wa 91 na makafiri nchi nzima, Madina nzima. Katengeneza umoja huo. Umoja baina ya Waislamu na watu wa Madina ni umoja kati ya Waislamu 91 na 3, yani hawazidi, hawajafika 100, na wananchi wote wale wa Madina, Mayahudi. Mtume ametengeneza muahadatul Madina. Sasa wewe kufanya mshikamano na ushirikiano na Waislamu wenzako, kwa kuwa tu hawa ni ibadhi, hawa ni Sunni Shafi'i, hawa ni Sunni Hanafi, hawa ni Sunni Maliki, hawa ni Mawahabi, hawa ni wanatamka la ilaha illallah, ni Mashia. Wasema hicho kitu bwana haiwezekani. Hapa ndo matatizo yanapoanzia hapa bwana, la kumdini kumwalia dini bwana, hamna umoja hapa. Na sisi tutatangaza mwezi, kuna mmoja mwezi, na sisi tutatangaza mwezi wetu na tukamatwa, tuogopi kufa sisi. Sasa shekhe, hebu ndo aya hii, narfa'u darajati man nasha, tunanyanyua madaraja ya ambaye tunamtaka. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tunastambiti, tunajifunza ndani ya hii aya kwamba Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipotoa hoja Ama alipostaqiri katika imani, Mwenyezi Mungu alikifungua kifua chake akampa hoja, akaweza kuutetea Uislamu, akaishinda kufuru na batil. Na Mwenyezi Mungu anasema, anatoa ahadi, kama nilivyomnyanyua Ibrahim nitawanyanyua wale Waislamu wote wale watakaokuwa wamesimama sawasawa na dini yao. Sisi hapa tunatafuta namna kwamba mbona sisi hatunyanyuliwi huku Vingunguti, tuna matatizo gani? Wenzetu wananyanyuliwa. Au hilo sio jambo la kujadili? Yaani sisi huku tuna shida gani mpaka hatunyanyuliwi? Nasema hatuna imani na furuati zake na viambajengo vyake, tunasema katika Kiswahili imani na nini na viambajengo vyake hatuna, haikukaa sawa. Sasa katika jumla ya vitu vinavyothibitisha imani za Waislamu ni mshikamano wao Waislamu, sababu Qur'ani ndio inayosema kwamba miongoni mwa alama za imani ni umoja wao Waislamu, innamal mu'minuna ikhwa. Ni Qur'ani. Qur'ani tunasema sawa, innamal mu'minuna ikhwa, hakika hapana vingine, wale ambao imani zao zimekamilika wote wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na kitabu cha Mungu na malaika na mitume, hao ni ndugu, hakuna cha kuwagawa tena. Hao ni nani? Ni ndugu. Sasa akitokea mtu anasema na mimi bana, hapana, udugu na wewe sitaki, huyo mwenzako huyo, hapo hapana tatizo hapo, watukufu Waislamu, hapo pana tatizo kubwa sana, pana tatizo kubwa sana. Haiwezekani. Nyenzo ya kwanza ni mshikamano, na mshikamano katika mambo yote, na mshikamano haupatikani bila ya kuwa na kiongozi, amir. Amiri wetu nani? Sheikh Abubakar Zubeir, mufti wa Tanzania. We mpe tu ule uamiri kwamba huyu ndo amiri wetu. Walikuli qaumin hadi. Mwenyezi Mungu anasema anataka kuona kila watu wakiwa wana kiongozi. Hataki kumwona mtu yuko mwenyewe hivi anajitawala hivi. Kwa bana, mimi sina mtu wa kuniongoza, mimi niko mwenyewe. Hakuna watu waliokuwa nyuma ya kiongozi wa hovyo asiyekubalika ni bora zaidi kuliko wajanja wasomi wasiokuwa na kiongozi. Hawa hawana ubora wote. Na hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale waliokuwa nyuma ya kiongozi, hata kama kiongozi wao dhaifu, si bora, wa ovyo, anawapeleka hii hovyo hovyo, lakini wako nyuma ya yule kiongozi, hao watapata nusra ya Mungu. Yadullahi ma'al jamaa, nusra ya Mungu itakuja kuwaokoa. Huyo kiongozi wao wa ovyo hata waingiza hata siku moja wakaangamia. Allah atawanusuru, Allah atawanusuru. Lakini watu wamekaa wanajifanya wao ni wajanja, kila mmoja anajua bila ya kiongozi. Hao hawana Allah, sawa? Hao hawana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wote. Kwa hiyo tuna mengi sana yanayotuangusha. Hilo moja tu ambalo la the current issue kwamba mtu anasema mimi nitatangaza mwezi na wewe mufti huwezi kunifanya chochote, na rais unayemwambia hawezi kunifanya chochote, sababu nchi hii ina uhuru wa kuabudu. Kitu kizito sana kutamka mtu shehe kama yule maneno hayo ni msiba mkubwa katika society ya Kiislamu. Hayo maneno alikuwa anatakiwa yaseme na mlunguli mmoja sokoni anauza nazi. Mimi simsikizi mtu. Lakini anatamka mtu amegraduate Madina, amekaa Madina miaka 10 kusoma. Haya, nini maana yake? Hiyo statement yako nini maana yake? Maana yake ni kwamba Waislamu hamna haja ya kusikiza mtu, kila mmoja aishi mwenyewe anavyojua. Haya, Waislamu watakapokuwa wako furada, kila mmoja yuko peke yake, hawatabamizwa hawa Waislamu. Mimi niwaambie, Sheikh Abubakar Zubeir huyu mufti, rahma, Mwenyezi Mungu amsaidie huyu mzee, amefanya mambo makubwa. Waislamu wamechinjwa hapa nyuma hapa miaka mingi hapa hii miaka nyuma hapa.
Watu wamepigwa, watu vyuo vimefungwa kweli kweli, misikiti imebomolewa, maimamu wamesekwa ndani. Au umesikia watu wanasema oh, kuna maimamu wamefungwa. Kweli kuna watu wako korokoroni mpaka leo. Sheikh amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Hata yule alotamka kwa bwana, mimi sisikizi na mwezi nitatangaza, yule wallahi ameokolewa na mufti. Mufti amemuokoa sana. Ana vituo kule Tanga na nini, kuna vurugu kubwa, vurugu kubwa sana. Hatuwezi kusema hivi ni vyombo, sababu na tunatafakari namna gani ya kufanya, lakini hatuwezi kubali awagawe Waislamu nchini. Hicho kitu hakikubaliki, kwa sababu tunatafuta sharafu ya Waislamu, tunatafuta utukufu wao. Leo Waislamu wamenusurika, wako chini ya kiongozi. Likitokea jambo anakwenda yule mzee, hapana hapana jamani, hicho ni chuo changu, hapana hapana jamani, huyo ni mtu wangu, hapana hapana hapana, subirini kwanza. Mpaka mwisho amekwenda kabisa, ameambia rais Ikulu, mambo yoyote yanayowahusu Waislamu naambieni mimi mwenyewe kwanza, wasilianeni na mimi, alafu mimi ndo nitawaambia huyu ni mtu wangu au sio mtu wangu. Amani ikapatikana, ugaidi ukaisha, wasiwasi ukaondoka, watu wote wakawa ni Waislamu. Na mtaona kuna baadhi ya maeneo kuna misikiti ya watu wa sunna pia ikawa imeandikwa sijui nini na nini BAKWATA, na wao wameweka nembo BAKWATA mbele kama kupata umbrella, mwamvuli, stara. Mufti mwenyewe ameelekeza, andikeni nyote, semeni BAKWATA, nyote nyinyi Waislamu, nyote ni watu wangu. Hebu tutulie kwanza, tuondoe hii hamkani. Sasa leo wanakuja kusema kwamba watu waondoke katika umoja, iwe kwamba kila mmoja akae kivyake, kwa ishu ndogo tu ambayo ndani ya vitabu ulivyokwenda kuvisoma imo habari ya mwezi yaeleweka, nani ajui? Maulama wamezungumza, kuna mwezi sio wa kimataifa, kuna mwezi mahalia. Sisi Mashafii wako ambao wanafuata mwezi mahalia, wako watu ambao wanafuata mwezi wa kimataifa, na maneno yamewekwa vizuri kabisa. Kama ni mwezi wa kimataifa, si ushatangazwa huko ulikotangazwa tayari? Wewe unamwambia nani sasa huyo? Huyo mwenzako anayefunga kwa mwezi wa kimataifa, ambaye yeye mambo ya kimataifa hajui namna ya kuyafuatilia, mpaka wewe uje umtangazie kwenye nchi yetu sisi ambayo tunafunga na mwezi mahalia wa hapa hapa. Mwenzako huyo mwenzako gani? Kama kuna mtu ambaye anafunga mwezi wa kimataifa, mwenyewe si ana njia zake za kutafuta, lakini ushatangazwa huko, umeshatangazwa. Kwa hiyo watu watakuwa wale unafunga tu mwenyewe. Sisi wa hapa mtu wetu Ansarabun huyu atatangaza. Sasa mtu anakuja anasema anataka kuleta sasa vurugu sasa baina ya Waislamu kwamba BAKWATA inataka kuwazuia watu kufunga kwa mujibu wa maoni yao. Yaani maneno yatakuwa ni hayo. Kishaanza mapigano sasa ndani ya Waislamu, wale jamaa wanaotaka kufanya kazi yao wajichomeke humu ndani waendelee. Kishaanza sasa ya mapambano malumbano, ndio mtakuja kusikia tena yanarudi yale mambo. Sheikh fulani hajulikani alipo na msikiti umefungwa, madrasa fulani wanafunzi wote wamechukuliwa, si tunapigana wenyewe kwa wenyewe huku. Ukija ukiuliza huko unaambiwa si nyewe mna ugomvi wenu bwana, labda wenyewe umekasirika wamefanya hivyo. Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Hii aya nimesema tunaweza tukaisoma wiki nzima. Narfa'u darajati man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Mungu asema mimi Bwana wako ana hikma na anajua, ana hikma na anajua. Sawa. Bado zawadi za Mwenyezi Mungu zinaendelea kwa Nabii Ibrahim, asema aya inayofuata, wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, na tukampa Ibrahim, tulimpa Ishaqa na tukampa Yaqub. Hawa ni wanawe mwenyewe amewazaa. Tena Mungu asema kullan hadaina, na wote hao tumewaongoza. Angalia imani inavyozaa matunda. Na Mungu asema wa Nuhan hadaina min qablu, na Nuhu tulimuongoza kabla ya Ibrahim. Wa min dhurriyatihi, na ni katika kizazi chake Nuhu, Dauda wa Suleiman Daud na Suleiman. Suleimani ni mtoto wa Daud. Wa Ayuba wa Yusuf, Yusuf ni ibn Yaqub. Wa Musa wa Harun. Wakadhalika, na kama tulivyowalipa hao, tulivyomlipa Ibrahim kwa imani yake tukampa watoto, tulivyomlipa Nuhu kwa imani yake na hidayah tukampa zawadi ya watoto, na zawadi nyingine nyingi Mwenyezi Mungu anazitoa kwa imani. Mungu asema kama hivyo najzi almuhsinin, tutawalipa wenye kutenda wema. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa na Zakaria na Yahya. Yahya ni mtoto wa Zakaria. Wa Isa, Isa ni mwana wa Maryam. Sawa? Isa ni mwana wa Maryam na Maryam ni mtoto wa mzee Zakaria. Kwa hiyo mjukuu wa mtu, sawa, ni mtoto wake. Wa Ilyas, Ilyas katika watoto wa Harun ambaye ni ndugu yake Nabii Musa, wamezaliwa pamoja. Mungu anasema kullu minas salihin, wote hao ni katika watu wema. Wa Ismail, na Ismail mtoto Ibrahim, wa Yasa na Alyasa, sawa, wa Yunus. Alyasa ni ibn Akhtub ibn al-Ajuz, sawa. Wa Yunus ibn Matta wa Lutan ibn Haran. Haran ni kaka yake Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anaye ndugu yake, anaye kaka yake anaitwa Haran. Haran ndo amemzaa Nabii Lut alayhi salam. Wa kullan faddalna ala alalamin, na wote hao tumewafanya bora juu ya walimwengu wote kwa kuwapa vyeo mbalimbali, kuwa na utume. Wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim, na miongoni mwa baba zao na watoto wao na ndugu zao wako tuliowafanya bora. Wajtabainahum, na tumewachagua wao. Wahadainahum ila siratin mustaqim, na tumeongoza katika njia iliyonyooka. Sawa, hapa sema wa min abaihim, min litabiidhi, na miongoni mwa baba zao na vizazi vyao, yani watoto wao na ndugu zao, kuna ambao tumewachagua, tumewafanya bora, kwa sababu miongoni mwa wazazi wengine walikuwa kidogo wamepotoka. Hapa tumesoma kisa cha mzee Azar ambaye tumeona ulama tafsiri wengine wanasema huyu ndo baba yake Nabii Ibrahim, lakini huyu alikuwa ni mpotofu. Kwa hiyo miongoni mwa baba zao na watoto wao na ndugu zao kuna ambao tumewafanya bora. Lianna ba'dahum lam yakun lahu waladun, kwa sababu baadhi yao walikuwa hawana watoto. Wa ba'dhum kana fi waladihi kafir, na baadhi yao alikuwepo katika watoto wao alikuwepo kafir. Imeandikwa hapo katika tafsiri. Sawa. Wajtabainahum, na tumewachagua wao, wahadainahum ila siratin mustaqim, na tumeongoza wao katika njia iliyonyooka. Nazisoma hizo aya zote zinaendana, ni katika jumla ya tunza ambazo Mwenyezi Mungu anazozitoa kwa iman na kwa istiqama katika dini na kwa msimamo katika Uislamu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupambe na wasifu huo, ili na sisi tuweze kupata haya madaraja na hiyo sharafu na hizo zawadi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitoa kwa ajili ya kuwapa wenye imani. Haya, leo tumpe Sheikh Malenga ndo ana maswali jana tulimwahidi, innal ahda kana mas'ula. Aanze kuuliza maswali ya jana, alafu ndo tusomee na maswali ya leo. Tafadhali.
Si kidogo mic. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, kuhusu maswali ya jana ambayo yanatoka kwa watazamaji wetu ambao walikuwa wakitufuatilia nje ya hapa. Swali la kwanza, muulizaji anasema kuwa nimesikia kuwa ukisengenya au ukisema uongo au maneno machafu huna funga. Je, naweza kuja kulipa vizuri? Swali lake hilo ni swali la kwanza. Na mtu mwingine katika maswali ya jana asema, Shekhe, nisaidie, nimefanya tendo la ndoa na mke wangu mchana, mchana, bila shaka itabidi nilipe siku 60. Je, mke wangu naye, kwa kuwa ndiye aliye nishawishi kupelekea hilo? Hili ni swali la muulizaji wa pili. Ama muulizaji wa tatu anasema kwamba nikiwa safarini ni lazima nisifunge, na ni umbali upi wa safari? Nikiwa safarini kwamba ni lazima nisifunge, na ni umbali gani wa safari? Na swali la nne au tu mashallah, shukran.
Na maswali yote ni mazuri, maswali yote ni mazuri. Katika hadithi imekuja katika ile swali la kwanza, khamsun yufatirna saim, kuna mambo matano yanamuondoshea thawabu mfungaji, hayampunguzi saumu yake kwamba ikawa imekatika, yanamuondoshea thawabu za ile saumu, anakuwa kama amekaa na njaa tu siku ile, ila saumu ile haidaiwi wala hatakiwi kulipa. Kwa hiyo mambo matano hayo, moja likiwemo hilo la kusengenya, na jingine kusema urongo, kutazama kwa matamanio, sawa hata kufitinisha na hata kuapa kiapo cha uongo. Haya ni mambo mangapi? Matano. Haya yanaondoa thawabu ya funga yako, sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi nayo. Kwa hiyo yeye anasema kwamba nimesikia ukisema urongo saumu imebatilika, je, naweza kuja kulipa vizuri? Sasa nifunge bila kusema urongo? Haidaiwi ile saumu, isipokuwa ile ulioifunga ile umekosa malipo wewe, kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Swali la pili la mtu kuingilia mke mchana wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo.
Allahumma amin.
Mchana wa Ramadhani atakuwa yupo msikitini, uwepo kazini, usiende nyumbani, sababu wanawake wote mchana wa Ramadhani wanapendeza, wanakuwa wazuri.
Inshallah.
Yule yule mke wako ulikuwa naye usiku hivi, mchana unamuona mwingine kabisa. Kwa hiyo wewe kwa ajili ya kulinda somo yako atakuwa uende kwenye kazi zako, uwe wapi, uwe msikitini, uwe kwenye ibada, uwe kwenye nini, nyumbani uondoke. Na wako wanaolifanya hili kwa kutokuelewa, tunawaambia kwamba ni haramu kumwingilia mwanamke hata kama ni mke wako wa ndoa mchana wa Ramadhani wakati wewe umefunga au yeye amefunga. Na hata kama itakuwa sio mwezi wa Ramadhani, mwanamke analipa ile saumu ya Ramadhani, ni haramu, haitakiwi. Na kuingilia kunabatilisha saumu. Kwanza funga zenu nyote wawili zimeharibika, alfailu wal maf'ulu, mwanamke na mwanamume wote funga zimefanya nini? Zimeharibika. Pili, mnatakiwa kuja kulipa hiyo saumu nyote wawili. Huyu mwanamume atakiwa alipe ile siku na mwanamke anatakiwa alipe ile siku. Tatu, ndo kuna kafara. Kafara sasa la kuharibu funga ya Ramadhani mchana wa Ramadhani kwa jimai, jimai ya mwenye kujua kabisa kwamba kufanya hivyo katika mchana wa Ramadhani ni nini? Ni makosa na kuna kafara, sawa. Kwa hiyo kafara lake ndio hiyo, lisha maskini 60, sawa, kufunga siku 60 zenye kufuatana, na hii ndio imependekezwa sana, afunge, maana mtumwa hakuna, sawa. Haya, afunge Siku 60 kwa maana miezi miwili mfululizo. Sasa mwanamke je, yeye naye kwa sababu ndo alomkonyeza, ndo alofanya fanya mambo pale, mwanamke hana kafara, hawezi kufunga hizo siku 60. Atazifungaje wakati ana atamath, ana daur ashahri, ana hedhi itakuja, sawa? Kwa hiyo hazitatimia. Kwa hiyo mwanamke yeye atailipa tu ile siku kama nilivyosema hapo mwanzo. Ama huyu mtu wa mwisho anasema, kwani ni lazima nikiwa nasafiri nifungue? Sasa vizuri sana, na ameuliza vizuri sana. Kufungua katika safari ni pale itakapokuwa safari yako ina nini? Ina mashaka, yani wewe unapata tabu kwa kufunga kwenye safari hiyo, sawa? Unapata tabu kwa kufunga kwenye safari hiyo, basi utafungua, sawa? Umbali gani kauliza? Umbali ni wa masafatul qasr, yale masafa ya kupunguza swala, yani takriban kilomita 90 kwenda mbele, sawa? Sio unatoka Mbagala unakwenda Chanika unafungua, sio safari hiyo. Sisi tumeelewana? Safari ya kupunguza swala ni ya masafatul qasri, yatazingatiwa hayo masafa kwenye maji, kwenye anga na ardhi. Sisi tumeelewana? Lazima uyazingatie hayo. Huwezi ukatoka hapa kwenda Zanzibar ukafungua. Sasa mimi nasafiri, mimi ni msafiri naenda Zanzibar. Kuna masafatul qasri kutoka Dar es Salaam Zanzibar, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na Unguja hapa kuna masafatul qasri hakuna, si ndio? Ni kilomita chache, kilomita chache, ni maji tu ndio yameingia hapa katikati, lakini ni kilomita chache. Kwa hiyo hafungui masafa kama hayo. Wallahu a'lam.
Shukran. Waislamu, tunapata faida zaidi hapo kuwa kwa wale ambao wenye wake majumbani wakiwa wamefunga, basi wasipende kukaakaa, sababu wanakuwa wanapendeza zaidi wake zetu. Kwa hiyo ni vizuri kama Sheikh alivyosema kuwa usipendelee zaidi kukaakaa nyumbani, usije ukaharibikiwa, na matokeo yake ikawa sasa ni kazi kubwa sana juu ya kuifidia ile siku moja tu, lakini kazi yake ni kubwa sana. Lakini pia kwa leo, kwa sababu Sheikh anahitaji kuwahi kwenye dawati la mtoro, talifanya kuwa ni swali la mwisho hili kwa upande wangu katika maswali yale ambayo ni ya kiporo. Ndugu yetu huyu anasema, Shekhe, baba yangu mimi ni mzee sana na hawezi kabisa kufunga na uwezo wa fidia sina kabisa. Je, naweza kumlipia saumu baada ya Ramadhani? Nafikiri Shekhe swali liko wazi.
Taban, Uislamu ni dini ya wepesi, na Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani kuhusiana na saumu, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwamba wale ambao watakuwa wana dharura, kwa mfano kama huyu mzee asiyeweza kufunga, anatakiwa yeye saumu yake ni kutoa kibaba cha chakula kumpa maskini. Kwa hiyo yeye kibaba cha chakula hana cha kutoa kumpa maskini. Sasa huyu mwanawe anauliza kwamba naweza kuja kumfungia baba saumu yake akiwa yuko hai mwenyewe? Baba yako huwezi kumfungia, utatafuta wewe hicho kibaba umwezeshe atoe. Sawa? Wewe tafuta tu siku utakapopata, hata kama Ramadhani ishapita, lakini waelewa tu kwamba mzee Ramadhani ya mwaka huu labda watu wamefunga siku 29 ama siku 30, kwa hiyo anatakiwa atolewe vibaba vingapi? 30. Kwa siku Mwenyezi Mungu amekujalia umepata kilo 5, ni siku 5 zinatoa. Hii ni somo ya binadamu mwenyewe yupo hai, atakiwa atoe kibaba. Akifa sasa wewe waweza kuja kumfungia, kufunga zile siku anazofanya nini, anazodaiwa. Wallahu a'lam. Naam, na huku kama kuna swali, naam, karibu. Shika zote na hii. Shika.
Assalamu alaikum.
Alihi wasallam.
Mimi na swali moja na wazo moja. Swali langu kwanza nitaka kujua tofauti ya thawabu na daraja na faida zake. Tofauti ya thawabu na daraja na faida zake.
Sasa
Lakini la pili, wazo kwamba maswali mengi yanayotuma hapa au tunayouliza yamekaa kifiki. Hii inaonekana kwamba tuna mapungufu sana katika upande huo. Je, Sheikh, una wazo gani juu ya haya mapungufu yetu ya kifiki yanaonekana kwa watu?
Naam. Tofauti ya thawabu na daraja ni kama vile tofauti ya mshahara na cheo. Tofauti ya thawabu na daraja ni kama vile mshahara na cheo. Sasa si mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa. Sasa mshahara wa mkuu wa mkoa ni huu. Mkuu wa wilaya ilikuwa ni milioni 3, mkuu wa mkoa milioni 5. Sawa? Kwa hiyo daraja sawa ni kitu mbali, ndio cheo. Umepanda daraja huko mbele ya Mwenyezi Mungu katika daraja fulani, umepanda daraja, umekuwa mtukufu, umezidi heshima, umezidi. Ni mambo tunayo mifano yake kwa wazi katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Yule yule mwenzenu mko naye, sawa bana, mwacheka naye, mwazungumza naye, mmechanganyikana naye, lakini mara jina lake likatoka, amechaguliwa ni naibu waziri mkuu. Atakuwa mwenzenu hapo hapo tena, hapo hapo tena kuna watu wamemzunguruka tayari, kumgusa haiwezekani tena, kumsalimia uruhusiwi, mpaka yani daraja limebadilisha. Daraja la nini? Kwa hiyo ndio hiyo tutapata tafsiri ya daraja. Bal mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daraja ni kitu kikubwa sana. Tukisoma sasa kwa upande wa dini kwamba kuna watu wamenyanyuliwa madaraja huko, tuzungumzia mambo ya madaraja ya pepo, sawa, tuzungumzia mambo ya daraja kwa maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo makubwa sana, mambo makubwa sana, sio mambo madogo. Na kuhusiana na maswali ya kifiqhi ni kwamba watu wako nyuma sana katika masomo ya sharia ya dini. Kwa hiyo juhudi kubwa ni kutoa elimu, ndio hizi juhudi tunazozifanya, na walillahi alhamdu, sasa hivi mashekhe, maimamu, makhatibu na maduati mbalimbali wanaendesha darasa zao kwa njia hii ya mitandao. Sasa darasa zimewekwa watu wasome, kuondoa ujinga, watu wajue dini yao. Kwa hiyo hii ni njia kubwa, lakini mahimizo kwamba Waislamu wasome dini, haya ni mambo ya kila siku tunayozungumza. Swala la kwenda madrasa sio swala la watoto tu au la wazee tu, watu wazima, watu wote watakiwa wasome. Darasa za watoto, watoto waende madrasa, darasa za vijana, vijana waende madrasa, darasa za wazee, darasa za kina mama ni muhimu sana, ili tuweze kubakisha dini. Dini itabaki kwa ilmu, yaani watu watakapokuwa wanaijua hii dini. Watu kama hawaijui dini ni mtihani, hakuna dini shekhi, hakuna dini. Kwa hiyo wallahu a'lam, nafikiri nimeeleweka hapo. Naam, swali jingine kama lipo la leo. Haya, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la الأرض ورب العرش. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا لا تمنعنا عن علم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ووسع لنا في أرزاقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبين في قلوب عبادك أعزاء في عيونهم يا كثير النوال ويا حسن الفعال ويا مجمل بلا مثال ولك الحمد والمنة والشرف على كل حال. Ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu ambaye umetuambia tukuombe utatupa, tunakuomba ya Rabbi tupe katika dunia hii kila la kheri na utupe katika akhira kila kheri na utukinge na adhabu ya moto. Ya Rabbi, wanaofanya biashara wafungulie katika biashara zao, wape wateja, wabariki katika vipato vyao. Ya Rabbi, wagonjwa uwaponyeshe. Ya Rabbi, wagonjwa uwaponyeshe. Ya Rabbi, wale wenye haja uwape haja zao. Ya Rabbi, nchi yetu ya Tanzania ijalie kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Tupe mvua za kheri na baraka, tuondoshee kila aina ya misukosuko na matatizo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.